Masera zoe. Haki ya Mungu tangu nizaliwe bado fika hapa. Si mnajua mimi ni mtu ya kusema ukweli. Niseme ukweli nisiseme? Mumenikaribisha. Si mnasikiaga ile Kasongo anasema ati mimi ni mkabila. Ati mimi sina umaarufu hapa Mazeras. Hapa ni Kiambu. Hapa ni Nyandarua. Hapa ni Nairobi. Hapa ni wapi? Riggy G anapendwa hapendwi? Anapendwa na hapendwi? Wapi wangapi wanapenda Riggy G hapa Mazeras? Sasa wewe Kasongo, inua mzuri Kasongo aone. Wewe Kasongo, wacha hiyo maneno. Alikuwa hataki nifike hapa nikiwa naibu wake tusijuane. Lakini ya Mungu ni leo tumejua. Tuendelee kusema ukweli ama tuendelee kusema uongo? Huyu Kasongo ni muongo si muongo? Alisema ataweka pesa kwa mfuko, aliweka ama alitoa ile ilikuweko kidogo? Mambo ya masomo ililetwa na Mwai Kibaki, ameharibu hajaharibu? Mambo ya matibabu ameharibu hajaharibu? Mambo ya uchumi ameharibu hajaharibu? Hata pale NSSF, na munisikize vizuri, NSSF ni pahali inawekwa pesa ya wale wafanyikazi, itakuja kuwasaidia siku zao za uzeeni. Hiyo pesa Kasongo amepanga, ametoa hiyo pesa kinyume na sheria, ati kwenda kujenga barabara ya Mau Summit kutoka Rironi. Amepanga ati kwenda kufanya kazi pale Bomas of Kenya, na Bomas of Kenya amepatia Muhindi, alikuwa amepatia Mturuki. Nilipopiga kelele akafukuza Mturuki akapatia Muhindi. Muhindi amepewa lease ya 99 years. Anachukua pesa ya NSSF anapeleka Bomas, ingine anapeleka kujenga barabara. Pesa ya NSSF hapana ya kufanya infrastructure. Hiyo ni pesa ya kufanya investment, ndio hao watu uzeeni wao wapate mapato yao. Na huyu mzee anaitwa Francis Atwoli amenyamaza. Wewe Francis Atwoli umenyamaza ama mumekula pamoja na Kasongo? Amenyamaza ama amekula pamoja na Kasongo? Wewe Atwoli unasemanga unatea wafanyekazi. Pesa ya NSSF Kasongo anachukua kwenda kujenga barabara ndio apate commission ya 10% kwa barabara. Ingine Bomas of Kenya ni yeye ako na investment partnership na Muhindi, na wewe Atwoli umenyamaza. Mimi nataka kuuliza wafanyikazi, wewe kama uliweka pesa yako NSSF, usingoje, enda Jumatatu utoe pesa yako, si ndio? Kwa sababu ukikubalia huyu Kasongo atachukua pesa yote. Sasa watu ya Masera, mnajua chama yangu inaitwa DCP, si ni ya kusikiza ground? Mimi nimekuja kusikiza ground. Watu ya Mazeras, ground inasemaje? Ground inasemaje? Ati Mazeras mnasemaje? Ati Mazeras mnasemaje? Kasongo aende asiende? Kasongo asiende, aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Mimi naona watu ya Kilifi mumeamua. Tuko na kibarua. Tusipofukuza huyu Kasongo atauza nchi hii. Hata hii mambo ya poti ya Mombasa amepanga na Waarabu fulani, tayari iko kwa meza, wanazungumza juu yake. Huyu Kasongo hapa Taita Taveta amechukua mashamba yote. Huyu Kasongo mkicheza atakuja mpaka kwa boma yako kuingilia mambo yako. Afukuzwe asifukuzwe? Afukuzwe asifukuzwe? Hata mimi nimekuja hapa, watu ya Mijikenda, Wagiriama, Waduruma, Wakamba, Wataita, Wataveta, na sisi watu ya Mlima Kenya, si sisi ni cousins? Si sisi ni macousins? Huyu Kasongo anataka kuingilia mpaka mambo ya familia. Sasa sisi tukiongea kama familia iko makosa? Makazi ni tuongee tusiongee? Tukae pamoja tusikae pamoja? Tutafute serikali pamoja tusitafute? Makazi ni tumependana. Mumenikaribisha huko, nikuja na makazi ni wengine. Unajua hii watu wametutumia vibaya. Huyu Raila Odinga ametumia huyu Kalonzo vibaya, na kura zenu za pwani ametumia vibaya. Alipoenda kwa serikali ya Ruto alienda na nyinyi? Alienda peke yake? Hakwenda peke yake?
Naye huyu Kasongo amenitumia mimi vibaya na watu ya mlima. Sasa wale watu ya kutumia watu vibaya wameshikana, na wale tumetumiwa vibaya zote tushikane. Tumeungana, tumeungana. Mjinga akierevuka, mjinga akierevuka, mwerevu iko mashaka. Tumeerevuka, hatujaerevuka? Tutakaa pamoja. Mungetaka tushikane na huyu Kalonzo na huyu Eugene Wamalwa na wale viongozi wengine wote, tutafute serikali pamoja, tufukuze Kasongo. Kasongo aende asiende? Harambee! Wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe mtu ya kutenga, wewe Arabu mashamba, wewe mtu ya kutenganisha familia. Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende? Niko na kijana hapa anaitwa Cleophas Malala kutoka pale Kakamega.
Watu wa Mazale na Soe, mimi nimetoka kule mkoa wa Magharibi, kule Ingo, na mimi nimekuwa Secretary General wa chama cha UDA, chama cha Kasongo. Huyu Rigathi Gachagua amekuwa Deputy President wa Kasongo. Tuko hapa na Mithika Linturi ambaye amekuwa Minister of Agriculture wa serikali ya Kasongo. Sisi tukiwaambia kwamba huyu mtu ni mwizi, ni lazima mtuamini, kwa sababu sisi tunamjua ndani na nje. Huyu jamaa alitupatia kazi pale kwa UDA, akatuambia endeni muambie wananchi bottom up. Hatukujua kwamba yeye alikuwa anaibia wananchi kutoka chini akijipandisha juu yeye mwenyewe. Ameenda kule Western Region, ameuza viwanda zote za sukari, ndiposa sasa hivi sukari imepanda bei, sukari ni shilingi 200. Ameenda kule Nairobi, ameuza Bomas of Kenya, ameweka kwa mfuko. Anakuja hapa Changamwe Oil Refinery, yeye anapeana hiyo kampuni, kumbe anapeana zile mashamba za Changamwe Oil Refinery. Sisi tumeamua huyu jamaa, tukitaka Kenya ikombolewe, alipata kwamba tulikuwa na free primary education. Sasa hivi anasema kutoka next financial year ati mnaanza kulipia tena mambo ya shule. Nyinyi mtakubali hiyo kweli? Sisi tumesema hatutaruhusu siasa ya ukora. Alikaa na sisi akatuambia hawa watu wa Pwani kitu moja tutafanya ni kupatia mmoja wao kazi na wote wameshiba. Ati wanasema vile wamepatia Joho kazi, nyinyi wote mmeshiba. Ni ukweli ama ni uongo? Nyinyi mmeshiba. Wangapi wanasema Kasongo aende nyumbani mara moja? Sisi tuko pia hapa party leader na kijana yetu hapa anasimama kura pale Magarini, amejitolea. Simama tu hapa hapo juu ya. Patie mic.
Patia huyo kijana microphone hapo ingine. You don't have another one.
Voroni, Voronike. Kwa majina naitwa Furaha Chengo Ngumbao almaarufu Kalamawehu, nagombea kiti pale Magarini, na mimi ni mtoto wa hapa Rabai, nimezaliwa hapa Buni, ni mtoto wa marehemu Kenneth Kamto Makombo. Mnamjua? Mnamjua Makombo? Mimi nikiwa Rabai, Mheshimiwa Kalonzo na Mheshimiwa Riggy G niko nyumbani. Hawa walaguza waliosema hapa na Cleophas Malala wanataka kutuibia shamba yetu ya maua hapa. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Kwa sababu wameshikana na mashamba, wanaiba mpaka Kilifi, wanaiba mashamba kule Galana Kulalu. Nataka niwahakikishie hivi, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ulinipa wadhifa wa mimi ni NEC member ndani ya DCP, nasimamia vijana au michezo na nasimamia mambo ya utamaduni. Naomba nafasi ya Twakwehu, mnanipa nafasi ya watu nishughulikie nyumbani. Ni aloge nisialoge? Ni aloge nisialoge? Nimewaambia ya kwamba ulinipa nafasi mimi pale ni waziri wa utamaduni. Nimeomba nafasi wakaazi wa hapa niwashughulikie kinyumbani, waache kututesa maroho, na watashikwa na matumbo ya kuhara. Wale ambao walienda huko watahara mpaka siku ya kura, tukapige kura, serikali tuikomboe.
Thank you.
Kwa hayo machache ama mengi, Mungu wa mbinguni awabariki, abariki taifa letu.
Asante, asante. Ngoja tumsikie seneta kutoka Kisii, Mheshimiwa Richard Onyonka. Apatiwe hiyo microphone. Ametoka mbali. Wapi microphone? Mpatie yangu, iko na ingine hapo. Asanteni. Leo ni leo, watu wa Rabai, watu wa Kilifi, watu wa Mazeras, si mmeona mmepokea wageni wengi. Asanteni Richard.
Asante kiongozi. Habari zenu? Kwanza nimewaletea za salamu kutoka kwa Mheshimiwa Matiang'i. Nionyeshe hivi hivi kama mnapenda yeye. Nionyeshe hivi. Sasa nikisema harambee mnajibu aje? Harambee! Harambee! Ningependa kuwasihi hivi. Mimi nimetoka eneo wakilishi la Kisii. Kenya yetu vile tunaiona saa hizi ni nchi ambayo ina rasilimali.